Karibu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa vipindi vyetu vya Saa ya Ushindi katika maisha ya mwanadamu. Leo nakuletea ujumbe unaosema Mungu anavyotuokoa na mitego ya watu wabaya. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, tunaona kuna hila ambayo ilifanyika. Unaposoma Biblia inasema hivi: walakini binti Sauli alimpenda sana Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona ya kuwa nishani mimi kuwa mkwewe mfalme? Nami ni maskini tena sina cheo. Nao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakasema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kuwa kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hapa tunaposoma maandiko haya tunaona kwamba unaweza ukawa unafanya kazi kwenye kampuni fulani au mahali popote, lakini unaokaa nao wakaandaa mtego kwa ajili ya kuangamiza. Nataka nikwambie, unapokuwa unamcha Mungu, Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mungu anatupa maarifa ni namna gani tuenende katika maisha yetu, kwa sababu hapendi kuona watu wake wanaangamia. Huyu Daudi yeye alijua kwamba moyo wa Sauli unampenda, lakini ukisoma katika mstari wa 21 inasema Sauli alisema, aliwaza moyoni mwake akasema, nitamuoza binti yangu awe mtego kwake, tena ya kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Na ilipofika hatua ya kwamba ndiyo yuko tayari kumwozesha, lakini ndani ya moyo wake aliwaza Daudi afie vitani. Unaweza ukafikiri kwamba ni kwa nini awaze Daudi afie vitani wakati Daudi ndiye aliyempiga Goliati na kumwangamiza? Ni ila na uchu wa madaraka. Sauli alijua kabisa kwamba mimi ninatoka sasa katika ufalme, Daudi ndiye anapendwa, atakuwa mfalme. Akupenda Daudi atawale. Katika maisha yetu tulio nayo kila siku, unaweza ukawa unafanya kazi mara popote. Juhudi yako ya kumtumikia Mungu na juhudi yako ya kufanya kazi ofisini, bosi wako anaona kwamba huyu mtu miaka inayokuja atanizidi. Anaandaa mitego ya kuangamiza. Anaweza kapanga safari, usafiri uende mahali popote. Usifurahie posho unayolipwa, bali mfurahie Jehova Mungu aliye hai anayekutangulia katika safari hiyo. Kwa sababu unaweza kuandaliwa safari nzuri, ila ndani yake kuna maangamivu. Daudi aliandaliwa safari ya maisha ya kumuoa Mikali binti Sauli. Na binti Sauli Mikali alikuwa anampenda sana Daudi. Lakini moyo wa mfalme, moyo wa baba yake Sauli haukuwa hivyo. Alitaka Daudi angamie katika vita. Na ndio maana ilipofika hatua ya kutoa mahari, Sauli alisema, mimi sitaki mahari, ila nataka magovi ya Wafilisti. Kwa maana Sauli alijua kabisa kwamba Wafilisti wana nguvu, watamuua Daudi.
Lakini mkono wa Bwana uliokuwa juu ya Daudi ulimshindia na kumpa ushindi. Mchana wa leo, msikilizaji wangu, na kuombea mkono wa Bwana ukutangulie katika maisha yako. Mkono wa Bwana uwe kizuizi cha maadui. Nataka nikwambie, nikupe story moja ndogo sana katika maisha yetu tunayoishi. Israeli walisafiri miaka mingi sana jangwani, lakini Biblia inasema kwamba mchana Mungu alituma wingu. Tunafahamu katika hali ya jangwa ni joto kubwa sana kwenye jangwa. Mchana inaweza kufika hata centigrade 45 au 48 au 50. Ni joto kubwa sana, watu mtu akiwa anasafiri wangeweza kufa. Lakini Mungu aliruhusu wingu lizuie ile joto, wakawa wanasafiri vizuri. Jangwa ina mambo mawili, mchana inakuwa joto kali na usiku inakuwa baridi. Mungu usiku alileta wingu la moto, ukuta wa moto. Mungu usiku alileta ukuta wa moto, lengo na madhumuni Waisraeli wapate joto majira na nyakati za usiku. Na kuombea kama mtumishi wa Mungu, ili Mungu akutetee na kuinue wewe unayetazama, akulinde mchana, akulinde usiku, ila zinapotaka kufanyika kwa ajili ya maisha yako na familia yako, Mungu akuepushe. Mungu akuepushe. Ni neema kubwa sana kuona tuangamii. Ni neema kubwa sana kuona tunasafiri tunafika salama. Unaweza kuwa unasafiri lakini wametega mitego ambayo huioni ili uangamie. Unapewa safari za kikazi, kumbe bosi wako anataka uangamie. Mungu akutetee na kuinue wewe unanitazama. Akutetee katika mazingira magumu na maisha magumu unayopitia. Unaweza ukaona unafanikiwa kwa sababu umepewa nafasi sehemu fulani, lakini kumbe wako maadui wanakasirika, kama Sauli alivyomkasirikia Daudi. Alijua Daudi atakuwa mfalme, alijua Daudi amempiga Goliati, akajua Daudi anapendwa. Ndivyo katika ofisi unayofanya kazi, unaweza kuwa unapendwa kutokana na juhudi ulizonazo, unapendwa kwenye kampuni, unapendwa kwenye serikali, unapendwa kila sehemu, lakini bosi wako hapendi kuona wewe unafanikiwa. Kumbuka ni watu wangapi ambao wanapenda waone wafanyakazi wao wako katika maisha ya chini? Ni wengi. Hapendi kuona wafanyakazi wake wakifanikiwa, ni wengi sana. Anajua ukiinuka utamzidi. Na kuombea mchana wa leo, Mungu akufanikishe katika njia zako. Mungu akutangulie, akuepushe na mitego ya Sauli, akuepushe na mitego ya Sauli. Mwambie Mungu, niepushe na mitego ya Sauli. Mwambie Mungu akuepushe na mitego ya Sauli. Dada moja akanihadithia, alipandishwa cheo katika ofisi. Ghafla amepandishwa hana hata mwezi, kumbe bosi aliyekuwepo pale amefanya ubadhirifu wa fedha. Kwa hiyo walipokuja wakaguzi, wakamkamata yule dada, wakasema ameiba fedha akiwa kama bosi katika ile kampuni. Lakini mkono wa Mungu tu, kwa sababu mipango ilikuwa imeshaandaliwa ya kwamba afungwe kwa ubadhirifu wa fedha. Wameshaandaliwa mashahidi wa uongo. Unaweza kuwa unatembea unajiona uko sahihi, kumbe wako mashahidi wa uongo walioandaliwa kwa ajili ya maisha yako, wanataka kuangamiza. Unacheka nao, kumbe wameshakupokea pesa za rushwa. Mungu akusaidie na kuombea Mungu akufanikishe. Hebu fuatana na mimi sala hii. Sema, Ee Yesu Kristo, ninaomba Bwana unitangulie katika safari zangu, usiniache, maana maadui zangu ni wengi wanaoniwinda kuniangamiza. Mwambie Mungu asikuache. Rudia tena, Yesu Kristo Mungu li hai, nitangulie katika safari zangu, niondolee hila za maadui wanaonitazama kwa macho ya hila, wanaonifuata kama ni wema, kumbe ni maadui zangu. Asante Mwokozi wangu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Mungu akubariki na kulinda. Kabla hatujamaliza kipindi, Wacha nikutakie baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akupe amani. Ubarikiwe na Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.